Watu wa Geita, mi bado nipo kwa watu wa Geita na Katoro. Hivi kwanza, kati ya Katoro na Geita mkoa ni upi? Katoro ndo mkoa au Geita ndo mkoa? Maana hizi sehemu mbili zimetrend zote kwa pamoja, haijulikani kubwa na ndogo ni ipi, kwa sababu ya bilioni 1 na milioni 400 kama hela iliyosahaulika. Lakini Wasukuma wenzetu mmeturahisishia kazi, mmeturahisishia kazi. Yaani sisi sasa hivi huku da tuna request tu madem sasa hivi. Yaani sasa hivi dem yote tu kimapproach namwambia tu mimi ni Msukuma. Wewe ni Msukuma? Eh, basi haina shida, anakubali. Yaani hawana vipengele sasa hivi. Yaani sasa hivi tunajibomoa. Yaani sasa hivi tunawachakaza kweli kweli. Yaani I say, yaani Geita mmejua kutuheshimisha. Mmejua kutuheshimisha na mmetuandalia mazingira mazuri sisi ya kuweza kujipatia hizi malighafi. Yaani hizi malighafi sasa hivi tunajiokotea tu. Yaani sasa hivi tunabomoa kinoma. Ukimwambia tu mimi Msukuma. Ah, wewe Msukuma. Eh, twende mama. Haulizi hata kuuliza kwamba vipi, anajua kabisa kwamba Wasukuma kama kawaida wana dunia yao hapa hapa nchini. Yaani wana nchi yao hapa nchini. Eh, yaani hapa Tanzania wana ulimwengu wao Wasukuma. Sasa alafu ukimwambia tu kwamba mimi ni Msukuma nimetokea, kabla hujasema nimetokea Katoro, kabla hujamwambia nimetokea Katoro, anakuuliza kwanza, kwani na wewe ni kwenye ile sherehe ulikuwepo? Ukikubali tu ya nilikuwepo, huyo umeoa, huyo umeoa kabisa, yaani umeoa, yaani unaoa moja kwa moja, haulizi hata kuuliza, umeoa moja kwa moja. Sasa yote yote ni kwa sababu ya bilioni 1 na milioni 400, bilioni 1 na milioni 400. Watu wanamwaga hela kama wamelogwa. Picha linaanza kwanza, eh? Bi harusi anakuja na helicopter, kitu ambacho hakijawahi kutokea, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangia dunia ife, tangia dunia iumbwe. Haya, angalia maskini gani hapa Dar es Salaam washawahi kufanya nani tafrija kama hiyo? Bi harusi anakuja na ndege helicopter, yani uko peke yako kwenye helicopter, anakula viyoyozi hapa, anakuja na shuka kama Yesu. Niambie, ni maskini gani hapa Dar es Salaam ushawahi kufanya hivyo? Ukiachana na hawa machoko hawa kina Mondi hawa kina nani hawa kina nani hawa wanaojaza mashoga kwenye sherehe zao. Yule mimi wananiuzi sana. Sherehe za kanda ya Ziwa ndo mpango mzima. Kanda ya Ziwa kule kwanza ukikuta wote ni wanaume, wote ni mikazo, yani wote ni wazee wa mikazo. Ndio maana walimchagua na msanii wenye mikazo, yani wa maana ambaye hajambi jambi ovyo kutoka Dar es Salaam. Wakamrequest peleka pale King Kiba kalindima ndani ya ukumbi. Wazee wa midola na michenchi wanamwaga midola tu. Kwa nini hawajamuita Mondi? Kwa sababu ushoga, ushoga. Sisi kwetu tunahitaji watu wenye mikazo. Yaani tunahitaji watu wenye mikazo. Sisi watu ambao wanajamba jamba kila muda, sisi kule sio vitu vyetu. Sio vitu vyetu. Yaani kule ni wazee wa mikazo. Kule inazungumza pesa na nini? Inazungumza pesa na vitendo. Yaani pesa na vitendo, pesa na vitendo. Kama mnabisha jinyongeni. Nchi Dar es Salaam naweza kwa tuna matajiri da sijui nani. Mna matajiri wapi nyie? Mashenzi nyie, majambazi nyie, mashoga nyie. Dawa wanaume wa kuhesabu wengi mashoga, na ndio maana hamtamfanikiwi. Haya, mwangalie Diamond yule pale anahangaika, maana anaenda kupigwa miti na kina Pididi huko. Karudi kaja huko, yani ni mtu ambaye haeleweki, lakini bilioni 1 na milioni 400 imewatoa jasho kwa mamake. Kwa mamake juzi pale watu wanajikanyaga kanyaga tu. Haji Manara anasimama pale anasema milioni 40, milioni 40 ya maneno tu. Ipo kwenye gari, ipo kwenye, mpaka leo hajawahi kutoka kwenye gari hiyo milioni 400. Pale watu hamna cha kusema milioni 400 iko wapi. Mtu anapozungumza anazungumza cash. Ni mwendo wa kuchapa noti tu, ni hivi tu. Ni hivi tu. Sisi ambao hatuna sasa hivi tunajibangulia mademu tu sasa hivi. Umetuheshimisha Geita, shout out. Hizo zote za kwenu hizi, shout out Geita na Katoro, shout out. Sasa hivi tunajibondea mademu tu. Hatuna hata UTI, hatuna hata kipengele jamani. Wasukuma hai. Yaani nawaangalia makabila mengine hapa nchini wanavyoweseka, wanatamani kuwa Wasukuma. Na ndo haitokei sasa. Mungu hatokei kijijini kwenu. Mungu ashashusha, ashamaliza. Amekushusha huko kwa Wapare, sio kwa Wagogo. Na umebaki kuwa mgogo na unaishi maisha ya Wagogo na umeendelea kukaa karibu na Milembe na mwisho wa siku utaingizwa Milembe. Sisi kwa tunapiga madola tu mamake. Kanda ya Ziwa ndo mpango mzima. Mademu amkeni. Sasa hivi ukiona Msukuma shikilia. Hiyo ni fursa. Wasukuma sasa hivi ni fursa. Yaani ukimwona Msukuma shikilia, hiyo ni fursa. Usimwache. Usimwache aende zake. Yaani ukiona Msukuma amekusalimia au amekudm, changamka, hiyo ni fursa. Tokaki ng'obu ntola buntola lolo. Mlamishi wanengela. Kanda ya Ziwa. Kumatelo manunu. Mwanzo kukaya sangala kumatelo madoto.
Kunuko lulu na magosha makololo kwa madi madi kunuko lulu. Hapo kanda ya ziwa utalasanga ngosha ati na nguzu. Yaani kila mwanaume kula na nguvu za kiume akikushika na kukamia kweli kweli. Chana na hawa walamba chips ya. Wewe mwanaume mara anapigwa miti, mara yeye mwenyewe anageuzwa anapigwa miti. Wapi na wapi anawezea wapi sasa? Kanda ya ziwa nguvu za kiume zipo, sura nzuri zipo. Yaani watu wenye mili mikubwa wapo, yaani kila kitu kanda ya ziwa kipo. Kila kitu. Mikazo kule ipo, yaani hakuna mashoga kule. Wewe kanda ya ziwa imebarikiwa bwana. Tuacheni bwana, tuacheni bwana, tuacheni bwana. Tuishie hapo hapo. Tuishie hapo. Bwana Dar es Salaam hala, wana Dar es Salaam hai. Msije mkanifahamia.